Haya, haya, kitambaa chekundu lelo, haya, haya, nasema tena lelo, lelo, haya, haya, kitambaa chekundu leo baba, haya, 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 kitambaa chekundu leo, haya, baba, haya, hadithi haya.
Kulikuwa na jamaa ameumwa tumbo la kwenda chooni kwa muda mrefu.
Ishakuwa msemo tu.
Kwa sababu mnakunywa siwezi kusema kuharisha.
Leo, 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 leo. Haya, haya.
Huyu jamaa amehangaika kwa madawa yote ya hospitali ya kupata matibabu. Amekwenda katika hospitali katika tiba zote ya kupata matibabu. Akaenda akaambiwa na mtu mmoja, nenda pale kwa mzee Mwarape utapona.
Mzee Mwalape,
Akasema nimekunywa dawa za hospitali, nimekunywa dawa za mitishamba, nimekunywa dawa zote sijapona. Kwa mzee Mwarape atanisaidia nini mimi?
haya mzee Mwalape,
Watu wakamwambia nenda kwa mzee Mwarape utapona. Kama unafuatilia hadithi sema na mtu hiyo.
leo, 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 leo. Haya, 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 kitambaa chekundu haya, haya, haya,
Akafika kwa mzee Mwarape akamwambia karibu. Mzee, mimi naumwa na tumbo na kwenda haja kwa siku mara 16. Hali yangu sio nzuri, nimeelekezwa nije kwako. Mzee akamwambia umepona? Kati ya matatizo madogo hilo kwangu ni moja ya matatizo madogo. Akamwambia shika dawa hii, nenda kaweke chini ya mto lalia. Ndani ya siku 3 ukiharisha njoo na kurudishia hela yako. Yule bwana akasema ya kunywa, ya kupaka, ya kuoga. Akaambia usinywe, usipake wala usioge, nenda kalalie chini ya mto.
Weka kwenye mto. Haya,
Yule bwana akachukua kile kikaratasi akaenda akaweka nyumbani. Kumbuka huyu mtu anaumwa tumbo la kuharisha. Akalala siku ya kwanza hakunya.
Ishakuwa msema tusi.
Akalala siku ya pili hakujisaidia.
Leo, leo, leo.
Akalala siku ya tatu fresh. Akasema hii dawa gani? Mbona mimi nimekunywa dawa chungu mzima sijapona? Hii dawa sijanywa, sijapaka, sijakoga, inawezekanaje nikapona? Yule bwana akaamua kufungua lile karatasi kutoka kwa mganga mzee Mwarape. Kama tuko pamoja sema na mtu hiyo.
Leo, leo, leo. Nasema leo, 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 leo. Haya, haya,
Hadithi ya
haya. Kitambaa chekundu leo mjomba, hadithi ya haya, haya. Kitambaa chekundu
Haiwezekani. Yule bwana akakasirika, akaamua kufungua kile karatasi, akakuta kitambaa chekundu. Akaangalia ndani ya kitambaa chekundu, hakuona chochote. Hakukuwa na dawa, hakukuwa na mzizi, hakukuwa na kidonge, kitambaa tu. Yule bwana akakasirika sana, akajiona mjinga. Ndiyo, mpaka kwa mganga. Mganga, nimekuja. Akamwambia karibu. Akamwambia, katika dhambi ambazo mganga umewahi kufanya ni hii. Mimi nimeumwa tumbo kwa miezi 6, nimekunywa vidonge vya kina Kapuya, nimekunywa mizizi, nimekunywa kila kitu, sijapona. Yaani wewe kitambaa chekundu tena kwa kulalia una, na mganga akamwambia unaharisha? Akasema hapana. Tumbo linauma? Akasema hapana. Umepona? Akasema ndiyo. Sasa shida yako ni nini? Akaambia kitambaa chekundu tu ndio nipone. Mganga akamwambia wewe mpumbavu nini? Kitambaa chekundu kinasimamisha treni, itakuwa mkundu wako. Hadithi ya
Eh?
Kamaliza huyo, aendelee. Geuka.
Eh?
Geuka.
Baba kaja na swali, mama kanipa jibu, ili niulize swali,